Ndugu zangu, tunapozungumzia utumishi wa umma hatuzungumzii kitu kinachotoka hewani. Tunazungumzia kitu ambacho ni sehemu yetu na ndio tunakiishi. Na kwa sisi wote hapa tuambiane, kwa asilimia almost 70 ya maisha yetu, ukishakuwa mtumishi unayatumia kwenye utumishi. Muda wote ambao uko active katika siku unautumia ukiwa wapi? Kazini, huutumii nyumbani. Na kwa hiyo ukiuacha huu muda uambatane na mambo mengine mengi yasiyofaa, mambo ambayo yanakufanya uyatesekee au utesekee huu muda, maana yake utakuwa kwanza hujitendei haki mwenyewe, lakini hutendei haki dhamana pamoja na wajibu unaokupasa kuutekeleza. Na wajibu sio lazima uwe wa kutenda kwenye kazi. Wajibu una mambo mengi. Unaweza ukawa ni wa kazi kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya utumishi, lakini unaweza ukawa ni wajibu unaohusu familia na maisha yako binafsi. Wote ni wajibu. Ukipita kwenye maofisi kuna mambo mengi sana na kuna vitu vingi sana vya kujifunza ambavyo vinatuonyesha viashiria vya kuwa na changamoto kubwa. Na ndio maana kwa kweli kwa dhati napongeza management ya mkoa ikiongozwa na katibu tawala wa mkoa kwa uamuzi wa kufanya mafunzo haya. Tusipokuwa na session za namna hii, na hasa ile nyingine aliyohitaji angalau wiki, si ndio? Wangapi wanaiunga mkono? Wangapi wanaiunga mkono ili angalau wiki? Ala. Session za namna hii ni muhimu sana, hasa katika kutengeneza mazingira ya kutafuta matokeo ya pamoja. Kwanza zinafanya tupate muda wa kufahamiana nje ya kazi, tupate muda wa kuishi pamoja na kujuana. Niliona mkoa mmoja walifanya kikao cha namna hii, alafu wakatengeneza mazingira ya kulipia na kaunta nzima. Kuna jamaa walikuwa wakifika pale jioni wakitoka kwenye darasa, hata kile kimkoba kupeleka chumbani wanapeleka saa 6 usiku wanavyorudi. Wakifika wakikaa kwenye stuli ndefu pale mpaka atokee mhudumu awaambie sasa ni saa 6 kamili, jamani nendeni mkalale. Kwa hiyo na wewe unayekaa pembeni, si unapata bahati ya kujifunza aina ya wenzako unaofanya nao kazi, si ndio? Lakini kwenye sehemu za kazi kuna changamoto nyingi sana. Wanawaambia watu kwenye sehemu za kazi ndiko kwenye viwanda vya kutengeneza majungu, uongo kweli? Ndio kwenye viwanda vya kutengeneza fitna, uongo kweli? Ndio kwenye viwanda vya kutengeneza chuki, umbea na mambo ya namna hiyo. Na huko muda wote, sababu ya hayo yote ni kwa sababu binadamu tumeumbwa na hulka ya kutopenda mafanikio ya mtu mwingine. Unapoona mtu mwingine anafanikiwa, unaugua, unakosa raha, unaanza kujisikia vibaya na mambo mengine magumu. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mnajikuta mko kwenye jamii, kundi ambalo mmepewa majukumu ya aina moja, mkiwa na mielekeo tofauti. Kila mmoja ana mwelekeo wake, kila mmoja anafikiri kivyake, kila mmoja anamwangalia mwenzie kivyake, na kila mmoja ana hisia tofauti dhidi ya mwenzie. Mazingira ya namna hiyo yanakwamisha sana utumishi wenye tija kwa nchi yetu.